Wake wenzangu ambao wameolewa pia, yaani tuseme wake wenzangu wameolewa wake ndugu.
Wake ndugu wanaitwa. Eh.
Yaani wanatuma message kwamba tuone utafikia wapi, tunasubiri episode inayofuata, ushaachwa urudi tena, watoto wako watakuja kuokota makopo. Yaani message kali sana. Nakumbuka nilisoma mpaka nikalia.
Na pengine wewe mtizamo ukoje kwa baba wa watoto hawa? Pengine bado unampenda, ungependa arejee muweze kulea familia?
Hapana. Hapana, inatosha.
Na kama anakutizama unamwambia nini?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumshukuru Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo atakayemlipa. Atajua atamwadhibu vipi kwa hali alioniacha nayo, kwa sababu nimehangaika tangia na mimba mpaka sasa hivi, afu anakuja ananiacha katika yani hali ambayo sio ya kuongelea kwa kweli. Mwenyezi Mungu atajua jinsi gani ya kumwadhibu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakukubariki kabisa, atakupa zaidi ya hapo.
Amin.
Kuna athari zote ulikutana nazo baada ya kuwalaza chini?
Yaani alivyochukua vitu, hasa nilokutana nayo, yani kama aliniharibu kisaikolojia kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea. Alafu akaja amechukua vitu vyake vyote akaondoka, alafu nikaa nawaza kwamba nitaishije, alafu nipo na watoto. Yaani aliniharibu kisaikolojia kwa kweli. Lakini nashukuru Mungu kuna baadhi ya Watanzania waliokuja wakanisaidia, wakanisapoti katika vitu, wakaniletea. Kwa hiyo nashukuru Mungu, na pia wakawa wananitia moyo, wananipa maneno mazuri ya faraja. Ndio maana mpaka sasa hivi niko vizuri.
Tumeona maamuzi ya mheshimiwa mbunge kwamba atahakikisha anashirikiana na wewe kuhakikisha kwamba unaenda ustawi wa jamii ili mzazi mwenzio aweze kuwajibika kwa upande wa malezi. Nafikiri kama yeye ataamua kurejea nafsi sasa baada ya kusikia kauli kutoka kwa upande wa mbunge na serikali kuwajibika, akaamua kurejea kwa watoto wake, utakuwa tayari?
Kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kuliongelea hilo kwa sababu yaani nakutana na maneno mengi ya vitisho kutoka kwa ndugu zake. Kwa maana hata kama nikirejeana naye nitakuwa sina amani, kwa sababu mpaka wanafikia hatua wanasema ukirejea wewe utacheka na nyani. Kwa maana ni familia nzima ambayo hainitaki. Wao washasema wao ni Wapemba, sisi ni Wabara. Nashukuru Mungu, watoto watakuwa tu wao.
Na vitu gani ambavyo mzazi mwenzio alichukua humu ndani?
Yaani alihakikisha amechukua vitu vyake vyote ambavyo alinunua, mpaka vitenge ambavyo alinunulia kipindi na ujauzito alichukua.
Jamani, huyu ndo wa mwisho huyu, last born huyu.
Wa kiume huyo. Jina nani? Ayman.
Ah, Ayman huyu my friend man.
Aitwe Mtulia huyu.
Ah. Eh? Anatisha kabisa Ayman.